Kwa hivyo mfumo dume katika dini ya Uislamu ni mfumo ambao hakuna wala haukubaliki. Alafu mimi ninashangaa wanawake wanaotokea kwenye vyombo vya habari wakidai usawa, tunataka usawa sisi na wanaume. Mimi nadhania hawajatambua maana ya usawa au hawajatambua wanachokitaka, kwa sababu kama ni usawa, Qur'ani mbona imezungumza siku zote kwamba nyinyi mko sawa, eh? Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu nyote nyinyi wanaume na wanawake, tumewaumbeni kutokana na mume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa hiyo wanawake na wanaume wote wameumbwa kutokana na watu wawili, wanatokana na watu wawili, ni Adam na Hawa. Haya, sasa mnataka usawa upi? Angalia Mungu anavyosema aya nyingine, Surat Al-Ahzab aya 25, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat. Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, waumini wanaume, waumini wanawake, wacha Mungu wanaume, wacha Mungu wanawake, wakweli wanaume, wakweli wanawake, wenye kusubiri wanaume, wenye kusubiri wanawake, wenye kuogopa Mungu wanaume, wenye kuogopa Mungu wanawake, wenye kutoa sadaka wanaume, wenye kutoa sadaka wanawake, wenye kufunga wanaume, wenye kufunga wanawake, wenye kujichunga na haramu wanaume, wenye kujichunga na haramu wanawake, wenye kumtaja Mungu kwa wingi wanaume, wenye kumtaja Mungu kwa wingi wanawake. Hao wote aadda lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hao wote tuliowataja wanaume na wanawake, Mungu amewaandalia msamaha na malipo makubwa. Naomba salawatu kubwa. Sasa kama ni usawa kati ya mwanamume na mwanamke, Qur'an imekushampa kwamba wewe mwanamume ni kama mwanamke, wewe unamiliki na mwanamume anamiliki, wewe una haki zako za kisheria na mwanamume ana haki zake za kisheria. Hakuna mfumo dume hapa kwamba mwanamume ndio kila kitu, hata siku moja. Mwanamke anayefunga anapata thawabu kama mwanamume anayefunga. Annasu sawasiyatun ka asnanil misht, watu wote wako sawasawa kama vile unavyoona asnanil misht, unavyoona shanuo yale meno yake yale, ndivyo watu walivyoumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanaonyanyua darubini ya kwamba tunataka usawa wa wanaume na wanawake, huenda kile wanachokiomba hawakitambui. Wanaomba nini? Usawa upi wanaokusudia? Wafanye kazi zile zile wanazofanya wanaume, ndio maana ya usawa? Au waoe kama wanavyooa wanaume? Au kwa hiyo bado hili neno usawa hawajalielewa vizuri. Lakini sisi tunawaambia, mwisho nikimalizia hotuba yangu, ya kwamba nafasi aliyopewa mwanamke katika Uislamu, mimi ninasema wanaume ndio walikuwa wanahitajia wao waidai nafasi hiyo kwa sababu hawajapewa. Nyinyi wanaume ndio mlikuwa na haki ya kuandamana na kwenda Beijing kufanya mkutano kwamba kwa nini wanawake wamepewa haki kubwa zaidi kuliko mlizopewa nyinyi. Leo hii tunapotaka kutengeneza rais mchapakazi, rais mkweli, rais asiyekula rushwa, rais anayetetea haki za wanyonge, anatengenezwa na nani? Bi abi wa ummi, anatengenezwa ni mwanamke. Ukitaka kutengeneza mawaziri, wabunge, watendaji wa serikali wa kisawasawa Ambao kazi yao ni kumtumikia mwanadamu, sio matumbo yao, wanatengenezwa ni mwanamke. Mama ndio anayetengeneza.